Mtwara kuchele, Lindi kuchele. Hujambo mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu uweze kufuatilia ili uweze kujua nini hasa ambacho leo hii tumekuandalia. Nyuma yangu kuna alama kubwa ya mti wa mkorosho ukiwa umezaa matunda yake mabibo pamoja na korosho. Hii inaonyesha kwamba wananchi wa mkoa huu wa Mtwara, zao kuu la kibiashara ni zao la korosho. Tupo hapa mkoani Mtwara kuweza kufuatilia nini kinachoendelea. Nikujuze, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendesha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Uboreshaji huu kwa mkoa wa Mtwara, Lindi na halmashauri tatu za mkoa wa Ruvuma, ikiwa ni halmashauri ya wilaya ya Madaba, halmashauri ya Namtumbo na halmashauri ya wilaya ya Tunduru, zinaanza uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura tarehe 28 ya mwezi huu wa kwanza hadi tarehe 3 mwezi wa pili 2025 kwa siku 7 kwa kila kituo. Hivyo Uchaguzi TV imetembelea katika mkoa huu wa Mtwara kuweza kuona namna gani hasa maandalizi haya yanavyoendelea. Mimi ni Shafiru Makosa. Hebu tuwasikie wananchi wa mkoa huu wa Mtwara wanaelezeaje kuhusiana na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Kwa jina naitwa Abubakari Fadhili Venguvengu, ni mwananchi na ni mkazi wa Mtwara mjini, manispaa ya Mtwara Mikindani. Anaishi katika mtaa wa Magomeni uliopo maeneo ya Mtwara Mikindani. Daftari la kudumu la wapiga kura tumelisikia na matangazo tumeyaona, na baadhi ya wajumbe wawakilishi wa serikali wamekuja kutupa elimu ya sisi vijana ili kuweza kuhamasika katika namna moja ya kuweza kuleta mabadiliko chanya katika taifa letu la Tanzania. Nikielezea kwa ufupi, daftari limeonekana na mwamko kwa vijana wanasubiria tarehe 28 ili waweze kuanza kazi ya kwenda kujiandikisha, kwa sababu kuna changamoto nyingi za vijana ambazo wanakutana nazo ikiwepo utunzaji wa vifaa vile vya kadi. Kwa hiyo kuna wengine aidha kadi zao zimechanika, kuna wengine inawezekana umri hawakuwa nao kwa wakati huo, lakini pia kuna wengine walikuwa na umri walikuwa hawana nafasi ya kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo sasa hizi ni muda wao wa kwenda kujiandikisha tarehe 28 hadi tarehe 3 ya mwezi wa pili, kwa sababu ni fursa mojawapo ya kukufanya kuweza kumchagua mtu ambaye anaweza akawakilisha katika maeneo yao. Tumeangalia uchaguzi uliopita wa wenyekiti wa mtaa, shamla shamla zilikuwepo nyingi na vijana walijitokeza, lakini bado hawakupata fursa za kuweza kwenda kupiga kura kwa sababu kama unavyojua vijana mwamko unakuwa mdogo, lakini mimi nawasihi vijana wenzangu kuweza kwenda kujiandikisha kwa sababu hawatumii gharama, hawatumii shida yoyote ile kusema kama kuna rushwa, kuna mlolongo wa watu kukaa, lakini ukifika tu pale unakuta waandikishaji, unajiandikisha, unatoa nakala zako, unatoa sifa zako, kila kitu. Kama kuna wengine tumesikia inawezekana labda kadi zao walipata labda maeneo ya Songea, kuna wengine walipata Mbeya. Ni fursa mojawapo ya kuja Mtwara, na kama hapo Mtwara kwenda kujiandikisha, kwa sababu una nafasi pia ya kwenda kuboresha taarifa zako. Kwa hiyo nawasihi vijana wajitokeze kwa wingi, waende katika maeneo mbalimbali ambayo serikali wameyapanga, waweze kujiandikisha na kuweza baadaye kuchagua viongozi ambao tunawahitaji. Unajua 2025 mwezi wa 10 kutakuwa na uchaguzi mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kuna fursa ya kuchagua madiwani, kuna fursa ya kuchagua wabunge, kuna fursa ya kuchagua rais. Kwa hiyo wao hawawezi kupata fursa hiyo kama hawajapata kadi ya kuweza kujitambulisha kama nani wa kwenda kupiga kura. Kwa hiyo mimi nawasihi vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi, waje katika maeneo ambayo serikali wameyapanga, wajiandikishe na wachukue kadi zao, ili mwisho wa siku wasipate kuleta lawama isiyokuwa na msingi, kwa sababu wenyewe inawezekana ni sababu mojawapo.
Naitwa Rajabu Lifaika, natokea Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani. Nahamasisha wananchi wenzangu tuhudhurie kwenye daftari ya kupiga kura ili tupate kadi ya kupiga kura siku ya uchaguzi mkuu. Wote tunaomba tujumuike kwa pamoja ili mambo yaende sawa sawa.
Mimi naitwa Amani Hassani, mkazi wa Mangamba ambayo ipo ndani ya manispaa Mtwara mjini. Sina mengi ya kuzungumza, na wasii tu vijana wenzangu tujitokeze katika kujiandikisha kwenye daftari la kudumu ili tuweze kumchagua yule ambaye tunamhitaji katika uongozi unaokuja 2025 hii. Sina mengi, ni hayo tu.
Naitwa Nagi, ni mkazi wa hapa Masasi. Tunakumbusha kwamba tarehe 28 ndio siku ambayo kuandikisha kupiga kura vitambulisho, kwamba kama uliharibika kitambulisho chako kimeharibika, kama haukutoa kitambulisho hauna, Ndio siku ya kwenda kuandikisha jina lako ili upate kitambulisho cha kupiga kura. Hii yote ni haki ya Mtanzania yoyote. Kwa hiyo tunaomba tujitokeze sana vijana wenzangu. Asante sana.
Naitwa Musa Mfaume Kindete. Nawasihi vijana wenzangu na kina mama, kina baba wote wajitokeze kwenye zoezi la uandikishaji wa kupiga kura. Hivi vitu ni muhimu kwa kila binadamu ambaye anastahili kufikia umri wa kupigia kura. Hajitokeze, akajiandikishe, ajiandikishe, apige kura ili amchague kiongozi sahihi anayemhitaji. Kwa sababu inatokea watu wanalalamika vijiweni kwamba mheshimiwa hatendi haki, afanye nini na nini, lakini inawezekana yeye mwenyewe hajajitokeza, hajapiga kura, lakini anakuwa ndo miongoni mwa mtu ambaye mmojawapo wa kulalamika. Sasa hii ni fursa kwetu imetokea, wana Masasi na wasii, mjitokeze mkajiandikishe kupiga kura, sio tu kwa ajili ya kuchagua, pia itakusaidia wewe katika sekta zingine, pana kuhitaji haki nyingine za msingi. Kile kitambulisho kitakusaidia wewe kama ni raia wa nchi hii. Huku kwetu ni mpakani, utatoka unaenda karibu Msumbiji huko mpakani, nako watakwambia lete kitambulisho, huna kitambulisho cha aina yoyote, watakwambia wewe mharamia, mhamiaji, mtu haramu. Kumbe wewe mwenyewe uzembe wako ambao ulistahili fursa hii kuikimbilia kwa dhati. Imeshajitokeza, haijitokei tena baada ya miaka 5 tena mbele. Sasa muda huu umefika, vijana naombeni mjitokeze kwenda kujiandikisha.
Naitwa Mwamini Wadi, ni mkazi wa Mkuti. Nawahamasisha wanamama wenzangu, vijana wenzangu wajitokeze kujiandikisha kwenye swala la kupiga kura, na mimi naye nitajitokeza kwenye.
Jina naitwa Hamisi Jabili Mtenje. Natoa wito kwa vijana wenzangu kwenye zoezi zima la uandikishaji wa vitambulisho vya mpiga kura. Najua kuna baadhi ya watu wamepoteza vitambulisho kwa changamoto tofauti tofauti, labda wamepoteza, vimekatika, vimefutika. Kwa huu ni wakati wa kuenda kufanya marekebisho kwenye vitambulisho vyetu, kwa sababu muda wa uchaguzi unakaribia. Maana yake ni kwamba tutakapokuwa na vitambulisho na tutakuwa na haki ya kuweza kufanyaje kupiga kura, kwa sababu sisi vijana mara nyingi wao tunapiga tu makelele kwamba mtu fulani hafai, mtu fulani hafai, kumbe wanaopiga kura ni wanamama. Sisi hatuendi kufanyaje kupiga kura kwa sababu hatuna vitambulisho vya mpiga kura. Kwa hiyo nawasihi vijana wangu wote kwa pamoja tulifuatilia hili swala kwa wakati, tupate vitambulisho kwa kila mmoja ili tuweze kuendeleza mambo mengine ya maendeleo.
Jina naitwa Edgar Owen, ni mkazi wa kata ya Migongo. Tumepokea taarifa kwamba tarehe 28 hadi 23 kutakuwa na zoezi la kudumu la kujiandikisha la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo mimi kama kijana nimelipokea na nitahamasika kwenda kuhudhuria hiyo habari, na pia nitakuwa napita kuwahamasisha wenzangu kuwaelekeza jambo hili ili tuweze kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, ili kuna watu ambaye walipoteza kadi. Kwa wale ambao walipoteza kadi, basi hii ni fursa mojawapo ya kuitumia ukajipatia kadi yako, na kuna watu ambao walipoteza kadi, hii ni fursa mojawapo ya kuweza kupata kadi, na pia utaweza kunufaika kwa pale kwa muda ambao utafika kwenye kupiga kura, ukaweza kwenda kumpigia kura kwa mtu ambaye unamhitaji. Asanteni.
Mimi naitwa Asante Salum Bakari, nahamasisha wenzangu wajiandikishe katika daftari la kudumu, au mlemavu au mtu wa kawaida wajiandikishe katika daftari la kudumu. Katika zoezi hili hapa inafanyika muda wa siku 7. Popote walipo waje kwa wingi sana, waje wajiandikishe katika daftari la kudumu.
Kwa majina naitwa Ramadhani Musa, ni mkazi wa Masasi mjini, mtaa wa Mkuti. Bwana, mimi nikiwa kama kijana nawahamasisha vijana wenzangu na Watanzania kwa ujumla kwamba mwaka huu kwanza hapa nchini tuna jukumu kubwa na zoezi kubwa la uchaguzi mkuu. Hivyo basi wewe ukiwa kama kijana au ukiwa Mtanzania wa rika zote wa aina zote, nakusii na nakushauri kwamba tujitokeze kwa wingi katika zoezi la kujiandikisha ili tusikose haki zetu za kimsingi ifikapo muda wa kupiga kura Tuweze kuwachagua viongozi tunaowahitaji na tunaoona wana nafasi ya kuweza kututumikia katika maisha yanayoendelea na majukumu mengine. Hivyo basi, hususan kwa nyinyi vijana ambao unajua kwamba mpaka kufika mwezi wa 10 utakuwa ushafikisha umri wa miaka 18, na wewe ambao umefikisha umri wa miaka 18, kwa yule ambaye anajua kitambulisho chake alipoteza au kitambulisho chako kina matatizo, basi unaomba na nakuomba na nakusii ufike sehemu husika. Najua zoezi litafanyika kila mtaa, kila kitongoji, vituo vitatayarishwa. Hivyo tufike kwa wingi, tujitokeze kwa wingi ili tuweze kutumia haki zetu za kimsingi, tuondoe ile dhana ya kuonekana tunakaa tunasema vibaya, tunafanya hivi, tufanye hivi, ili tunapokuwa tunazungumza tuzungumze jambo ambalo linahusika tukiwa tunahakikisha tuna kitambulisho.
Kwa majina naitwa Yefnes Yusufu, ni mkazi wa Matankini, kata ya Nyasa, ni dereva bodaboda katika kijiwe hiki cha stendi mjini Masasi. Tarehe 28 nasikia kuna jambo lile la kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo nikiwa kama kijana, hilo swala nimelipokea na nimelifurahia. Pia napenda kuhamasisha vijana wenzangu kama mimi twende kwa wingi tukajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, kwa sababu tukijiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura tunaenda kuchagua wale viongozi ambao tunawataka sisi kama vijana, ambao wataleta chachu kwa upande wetu, hata chachu kwa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo napenda kutoa ushauri kwa vijana wenzangu, kwa wingi tukajitokeze, twende kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Naam, hivi ndivyo wasemavyo wananchi wa mkoa huu wa Mtwara kuhusu maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, uboreshaji ambao umepangwa kufanyika kuanzia tarehe 28 mwezi huu wa kwanza hadi Februari 3, 2025, siku 7 kwa kila kituo. Vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Kumbuka uboreshaji huu na kwenda na kauli mbiu isemayo kujiandikisha kuwampigakuranimsingiwauchaguzibora. Kutoka hapa Mtwara, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.